Sana. Maana yake ni kwamba maandalizi yake vile vile na yenyewe yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo wiki nzima hii tangu tumerejea kutoka Arusha baada ya kumalizana na Coast, tumekuwa kwenye maandalizi hayo makubwa. Ukiachilia mbali ya kwamba ni mechi ya kwenda kupigania ubingwa, lakini ni mechi ambayo inabeba vitu vingi sana ndani yake. Kwa hata maandalizi yake yanakuwa ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumejiandaa pakubwa kuelekea katika mchezo wa kesho.
Malizia, asante.
Kusema ukweli ni swaumu tu. Swaumu kaka. Nakosa nguvu. Saa 6 hii siku shagawanyika.
Ahmed, wakati Ali anajibu maswali alizungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo si vibaya na wewe ukazungumza na mashabiki wa Simba ukafikisha ujumbe wako.
Mimi cha kuwaambia mashabiki wa Simba, wachezaji wetu wanategemea nguvu yetu, wanategemea support yetu. Maana yake tunawajibika kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu. Tunaingia pale uwanjani kwa ajili ya wachezaji ambao watakuwa wamevaa jezi nyekundu. Wakati wao wanapambana kwenye pitch ya Benjamin Mkapa, sisi tunapambana kwenye majukwaa ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha kesho unakuja Benjamin Mkapa, tena ukija umevaa jezi yako ya Simba Sports Club. Na kwa hapa tupende kuwatangazia mashabiki ya kwamba jezi zimeshuka bei special kuelekea kwenye hii dabi, ili wana Simba kesho kwenye majukwaa yetu iwe imetamalaki jezi nyekundu, imetamalaki jezi ya nyumbani, tena jezi ya msimu huu, zile mpya za msimu huu ndio maalum za kuvaa kwenye mechi ya kesho.
Tajie bei mpya.
Bei ni shilingi 10,000. Ukienda kwenye maduka yote ya Sunderland, Kariakoo, Msimbazi, ukienda kwa Vunja Bei, maduka yote unapata jezi original ya Simba kwa 10,000. Hii ni maalum kila mwana Simba. Najua ni Ramadhani, ni Kwaresma, ni nini, lakini usije na kanzu. Hatuendi kuswali pale Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuishangilia Simba yetu tukiwa kwenye uniform yetu.
Asante Ahmed.